Metisha metisha hapo.
7. Haya, kimbia uone
Yaani kupangilia nguo tu na hata kama hazifanani.
mstari wa 7.
Sawa eh? Unaangalia kwamba hii koti mavaa kama rafiki Somali alichokivaa hapo kapendeza.
Mungu akatazama anga, akayatenga maji yawe juu ya anga, na mabawa yawe maji yawe chini ya anga.
Simama rafiki yangu nitolee mfano. Angalia Biblia inaenda kidogo na nanili pale na ile koti kwa mbali.
Wewe bado maua ya shangazi tunayatafuta.
Iko sawa?
Mwanzo 1 mstari wa ngapi?
Lakini pia hii aliyovaa, hii aliyobeba hii, umeona hii kitu inachukua kidogo.
Twende 21.
Hii ni miwani. Angalia hii nyeupe imechukua nyeusi.
Nataka watoto wa ngapi hapa?
Na siku zote hii papo, hizi ni papo jamani, au inaitwa bilinganya, si ndio hivyo?
Amewafundishaje? Mungu akaumba na nuru kubwa.
Eh, mimi na suti ya hivi full. Sasa ukichukua ile mboga inaitwa bilinganya, upande mwingine inakuta ina weusi na upande mwingine ina hii zambarau, hii papo.
Mungu akasema na akaiwe chini ya mbingu, yakusanyike mahali pamoja, bado maua ya shangazi tutayapata pale.
Kwa hiyo huyu jamaa amepangilia.
Mstari wa 13.
Kwa hiyo amemetisha ikakaa vizuri.
Wasichana, nataka majibu kuongoza hadi mstari wa 15.
Hapo yuko vizuri.
Hana kosa. Hajavaa soksi.
Touch my shoes.
Yuko vizuri.
Eh.
Yuko vizuri.
Angevaa suspender sasa.
Tena iwe duniani katika anga na nchi, iwe nuru juu ya nchi.
Ameweka mkanda ila hajaweka tai.
Ikawa hivyo.
Kwa hiyo yuko vizuri. Amevaa yani ile simple ya kutokea tu.
Bado maua ya shangazi tunayatafuta. Wasichana hapo
Na ndio maana ukienda mashuleni unakuta wanaita fashion show. Umeona?
shangazi mtu inatafuta maua yako.
Wewe unaweza ukawa ukaja kanisani kumbe umevaa vazi la kusafiria.
Mungu akasema mtu na izae viumbe hai kwa jinsi zake duniani kwa umbo, na anga vitambaacho wewe akataja maua pale.
Sawa? Unaweza ukaja kanisani kumbe umevaa vazi la kwenda disco. Sawa? Unaweza ukaja kanisani umevaa vazi la kwenda ufukweni.
26. Yes.
Unaweza ukavaa vazi ukaja kanisani ukaenda kuimba kumbe umevaa vazi la asili.
Yesu, uko wapi? Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wake.
Sasa watu waga wajuagi.
Dakika moja irudi.
Ukishatambua kwamba hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kiko hivi, yaani unapangilia, yaani elewa kwanza vazi la hivi linavaliwa wapi.
Wewe wako utapata majibu. Haya, wasichana bado wasichana.
Hili nikiamua kuvaa yani Kiislamu nivaeje?
Mzazi ushasoma Biblia tayari.
Pangilia nguo zako.
Mzazi ushasoma Biblia tayari.
Yaani utakuwa mtu mmoja ambaye hata kama una nguo tatu tu kwenye begi lako, ukivaa watu wanasema jamaa anapangilia nguo, kumbe ni nguo hizi.
Mzazi ushasoma Biblia. Wacha twende. Wa pili. Ndio, mstari wa pili.
Unaweza kuwa na nguo nyingi lakini hujui kuzipangilia. Na ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo anayehusika kumvalisha nguo.
Wewe subiri, kuna mzee anasema
Kwamba leo vaa hii hapa na anavaa.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena.